Yo, what's up, ladies and gentlemen?
This is Mambo Mseto na mzazi Willy M. Tuva.
Just how I like it.
Right, Ndagushima, hiyo ndo kazi mtu wangu kutoka kwa msanii Ommy Dimpoz ambaye tuko naye live kwenye Mambo Mseto. Tulia, maana itakuwa nakupatia vitu moto sana kwenye Mambo Mseto. Baadaye kidogo utapata kuisikia sauti ya marehemu AK47 katika mahojiano ya mwisho ambayo tulipata kuwa nayo kupitia kwenye stories za Uganda na Build the African. Kwa hivyo usiondoke. Ommy Dimpoz yuko hapa na kazi yake mpya kabisa ambayo inaitwa Wanjera. Wanjera ni kazi ambayo inafanya vizuri kwenye redio na video ni gumzo, kwa sababu kwenye video kabla ya video kutoka zilisambaa picha sana za Ommy akiwa karibu sana kimapenzi, alikuwa anaonekana kimapenzi zaidi na Wema Sepetu. Swali watu wengi walijiuliza ni je, kuna chochote kati ya hawa wawili, kati ya Ommy Dimpoz na Wema Sepetu? So Ommy yuko hapa, karibu kwenye show by the way.
Asante sana, asante sana.
Natangulia kwanza kuuliza kuhusiana na ngoma ya Ndagushima. Ukizungumza kuhusiana na Ndagushima, watu wengi tumecheza hii ngoma wanakuwa wanajiuliza Ndagushima ni lugha gani na unajaribu kuzungumza ukiimba kuhusu kitu gani?
Yeah. Ndagushima ni lugha ya Kibantu tuseme, na inatumika Rwanda, Burundi na Tanzania pia.
Aha. Okay.
Ndagushima ni kama neno lenye upendo, ni kama nakupenda na kuhitaji.
Aha.
Umeona? Kwa hiyo na kwa kule Kigoma wanatumia kabila la Waha, watu wa Kigoma ndo wanatumia neno hilo kama Ndagushima, ni ule upendo ambao umepitiliza, sio?
Okay, yani mapenzi ambayo yamepitiliza.
Yeah.
Alright, leo ni siku ambayo mimi sitakuuliza maswali ambayo yani kuhusu vitu vingine vingine, nitakuuliza basically about the song ambayo ndio nyimbo kubwa sasa hivi, nyimbo ambayo watu wanaizungumzia zaidi, wimbo wa Wanjera. Hebu kwanza tuambie mawili matatu kuhusiana na ngoma ya Wanjera kabla sijaanza kuuliza maswali ambayo niko nayo kwa ajili yako.
Ndio. Kuhusu Wanjera.
Kuhusu wimbo wa Wanjera. Yeah. Idea ya Wanjera ilitokea wapi?
Wanjera ni
Aha.
idea ya Wanjera ilitoka wakati nimeenda mara ya kwanza kwenye tour yangu Marekani, na nikabahatika kufanya kazi na producer mmoja anaitwa Giggs, ni Mkenya. Tulivyofika pale ndo tukatengeneza hiyo idea ambayo nilimwambia kutokana na love yangu kwa Wakenya, unajua nimekuwa napata show nyingi za nje na alikuwa na promoter wa Kenya nini. Kwa sasa kwa sababu producer pale nilikutana naye ni Mkenya, nikamwambia bwana, nataka tutafute jina kidogo ambalo lina asili ya Kenya Kenya. Kwa tulianza Wanjiru, tulitafuta majina mengi, tukapata Wanjera.
Aha. Aha.
Kwa hiyo ndo tukatengeneza, lakini hatukuimalizia ile kazi.
Yep.
Nilivyorudi tena Tanzania ikabidi kwa ile idea nikaanza tena kutengeneza upya kwa kupitia studio za Combination Sound kwa Man Water, ambaye producer nimekuwa nafanya naye kazi nyingi.
Okay. Okay.
Kwa hiyo ndo mambo yalipoanzia hapo.
Okay. Hii ngoma Wanjera tokea kabla video itoke, zilitangulia picha kwenye mtandao za wewe na Wema Sepetu, zingine mkiwa kitandani, picha ambazo zinaonyesha kama ambao mlikuwa katika hali ya mapenzi, na inasemekana kwamba hii kitu ilimkera sana Diamond na kambi yake. Ni kweli?
Unajua hizi ni kazi, sio? Na Wema kuhusika kwenye Wanjera ni kama ye ni actress, ni kazi yake. Hata kama nisingeshuti naye mimi Wanjera, pengine angeshuti na movie na mtu mwingine, unanielewa?
Naam.
Kwa hiyo hii ni mipango ya kazi tu, hamna mambo sijui mengine yanahusiana na kimahusiano, kwa sababu mi na Wema we have been friends for so many years na tumefanya vitu vingi, ni washikaji wa siku nyingi, umenielewa?
Okay.
Yaani ushikaji wetu wa siku nyingi naweza kusema sana. Umeona, tangia mimi sina jina tayari Wema alikuwa ni mshikaji wangu. Kwa hiyo kabla hajakuwa na Diamond na mpaka wanaanza mahusiano yao, kila kitu ni mimi najua from
Kabla hajakuwa na Diamond kwa ufupi. A to Z.
A to Z. Kwa hiyo ni washikaji, na haimaanishi labda kama watu hawako katika mahusiano basi na mimi naharibu mahusiano, na kwa sababu wote nilikuwa nao na mahusiano nao katika vipindi tofauti, umenielewa, mpaka wamekuja kuwa pamoja, umenielewa.
Okay. Aha. Aha.
Kwa hiyo sikusema kwamba ni kufahamiana, yaani mapenzi yao ndo amefanya mimi niwafahamu, hapana.
Okay. Kwa hivyo
Kwa hiyo ilikuwa tu ni mambo ya kazi, na Sina hakika kama kambi wanavyosema Diamond imekasirika kwamba kwa nini nimemtumia Wema.
Okay.
I don't think, sidhani kama wanaweza wakakasirika kwa sababu ni kitu kiko wazi.
Okay, Diamond labda amekwambia chochote baada ya video kutoka, na kwa sababu sijaona hata akitoa support labda ama kama vile huwa anafanya kwenye Instagram ana tweet, yani kuna Wanjera imetoka, ama mmeshaongea, ama kwa nini unafikiri hajafanya hivyo?
Sijui yeye mwenyewe. Babies, hapa Mambo Mseto ni eneo kubwa kwa East Africa. Kwa hiyo pengine ukitaka kufahamu zaidi, najua wewe kumpata Diamond ni dakika 0 tu. Kwa hiyo unaweza ukamuuliza mwenyewe labda mbona hakufanya hivyo, lakini mi sijui.
Yeah. Mbona hajafanya hivyo? Okay, mmeongea?
Lakini nilitimiza wajibu, nilibroadcast kwa kila mtu.
Okay.
Okay, share love kwa hii kila mtu aliokuwa kwenye contact yangu, kila mtu nilimpatia.
Hata yeye pia ulimpatia? Okay.
Yeah.
Kumhusisha Wema ambaye ni mtu maarufu sana, unahisi kwamba kumekupatia faida gani ama kumepatia ngoma yako ya Wanjera faida gani? Kuna matokeo yote, kuna vitu ambavyo unahisi kwamba yani ni amechangia kufanya iwe poa zaidi?
Yeah, of course, kwa sababu kama unavyojua Wema ni star mkubwa. Ni star kabla yangu. Na pia ni ana fan base yake. Kwa hiyo mimi unajua business wise nilikuwa nimefocus tayari kwamba navyorudi plan yangu ni hii na hii na hii na hii na hii, na plani zimework, unaelewa? Kwa hiyo hata nje iko utakuta Nicki Minaj kwenye video amemweka Nas, anataka kuwawini wale mashabiki ambao wana support hip hop, wanaona hadi Nas ametokea kwenye video ya Nicki Minaj, unaelewa?
Okay.
Kwa hiyo vitu vinakuwa hivyo, ni kawaida. Kwa hiyo Wema na fan base yake, umeelewa, na yeye kuwepo pale pia kuna nguvu fulani imeongezeka. Siwezi kusema no, hapana, hiyo ni kitu kiko wazi kabisa.
Aha. Okay. Swala lingine, wazo la kumweka Idris mshindi wa Big Brother Africa kwenye video yako ya Wanjera lilitokea wapi?
Mimi na Idris kwanza tumesoma shule moja. Kwa hiyo siku hiyo tulienda kutembelea shule ambayo tumesoma. Tulienda kuzungumza na wanafunzi tuwaache shule nini, kwa motivate namna gani, umeelewa? So wakati tuko njiani, maana tulitumia gari yangu.
Naam.
Sasa wakati tuko njiani nikaa nimeweka CD nasikiza sikiza nyimbo, Idris akasikia Wanjera.
Aha. Naam. Aha.
Akaniuliza, hii nyimbo gani? Nikamwambia nyimbo yangu mpya. Kweli ushashoot? Nikamwambia bado sijashoot, ndo nataka niende CA kushoot.
Okay.
Script yake ikoje? Sasa bahati nilikuwa nimeshatumia script na Godfather.
Aha.
Yaani script nilikuwa mimi mwenyewe nimetoa wazo kwamba nataka video yangu iwe hivi na hivi, wazo langu hili na hili na hili.
Aha.
Kwa hiyo ukishamwambia director ndo anaandika sasa ile script na kujua kwamba mtaanza kushoot scene gani, scene gani. Kwa hiyo mimi kwa sababu nilikuwa na drive nikampa simu, nikamwambia angalia tu email hiyo ndo idea nzima iko hapo.
Okay. Aha.
Kwa hiyo wakati anasoma akasema, mzee hii I'm in. Kwa sababu hii akasema kwanza mimi ndo doctor mwenyewe. Yeah, you know?
Aha. Kwa hivyo ikaingia.
Kwa hiyo alikuwa excited kwa sababu amesikia nyimbo na alivyoona concept ya video itakavyokuwa akawa tena more excited.
Okay.
Kwa hiyo na ndio hivyo kwa sababu he's my boy.
Na mmesoma wote?
Na yeah.
Kwa hivyo ushikaji wenu ulianza tangu shule ama baada, yani sasa hivi yani kwa close, maana sasa hivi mko close sana.
Kwa hiyo akanisupport. Yeah, ushikaji wetu wakati niko shule kwanza tulisoma vipindi tofauti.
Ilikuwa tangu shule ama baada ya ushindi?
You know, wakati nimemaliza Idris ndo akawa anaingia naye. Lakini kwa hiyo tulienda kufanya ile nani kwa sababu tumesoma shule moja.
Naam.
Lakini nikawa nafahamiana pia na Idris kwa sababu kabla ya kwenda Big Brother alikuwa anafanya zile photoshoot.
Okay.
Kuna studio kubwa kule inaitwa iView Studios, ndo tunaitumiaga mara nyingi, hata ukiona cover ya Wanjera nimefanyia hapo.
Okay. Aha. Yeah. Aha.
Kwa hiyo ni kampuni ambayo yeye Idris amefanya nayo kazi kwa muda mrefu.
Okay.
Na katika ile kampuni ndo tulipofahamiana. Hata kuna picha zangu nyingi sana ambazo nimepost alikuwa amenipiga yeye kabla hajaenda BBA, yeah.
Okay. Okay. Alright, stand by. Tunakuja na ngoma Hello Baby ambao amefanya Ommy Dimpoz pamoja na Avril. Alafu tukija baada ya hapo tutakuwa tuna sikiza ngoma yake ambayo atakuwa anaizungumzia track yake mpya ya Wanjera. Usiondoke, ni Mambo Mseto. Hii hapa ikiwa ni round ya tatu. Alright, hii ni Ngoma ambayo inafanya vizuri sana sasa hivi hapa nchini Kenya, Hello Baby kutoka kwa Ommy Dimpoz pamoja na Avril. Mambo Mseto round tatu nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki. Na kupa hii nafasi kwanza Ommy Dimpoz, kuna wasanii wengi ambao wanafanya vizuri sasa hivi. Kuna Rich Mavoko Tanzania ambaye amekuja vizuri na kuna Jux pia anafanya poa sana. Kati ya hao wawili kwa mtazamo wako unaona nani ambaye anaweza akatamba sana kimataifa? Kama jinsi ambavyo wewe paka kufika pale ambapo umefika ama pale ambapo unaelekea.
Hawa ni watu ambao wanafanya style tofauti. Kwa hiyo Jux unajua anaimba more R&B na ameweza kustick kwenye hiyo sehemu ya kuimba hivyo kwa muda mrefu. Tangia nimeanza kumfahamu. Unajua Jux ameanza kuimba hata mimi sijai kutoa ngoma.
Aha.
Ni wa siku nyingi kidogo. Na hali kadhalika Rich Mavoko ana style yake tofauti na Jux. Kwa hiyo nachoona kwamba kila mtu ana nafasi ya kufika vizuri na focus.
Okay.
Ukiangalia hata Rich Mavoko video yake ya mwisho alotoa ilikuwa nzuri.
Aha.
Umeona?
Aha.
Ali invest kwenye video, na Jux pia amekuwa anafanya video nzuri, na hata nilikutana naye mara ya mwisho kama 2 weeks ago aliniambia anataka kutoa video yake mpya na alishoot South Africa.
Okay.
Kwa hiyo naona kila mtu ana nafasi ya kufanya vizuri hapa.
Okay. Alright.
Yeah.
Tusikize ngoma Wanjera ambapo DJ Flash atakuwa anaidondosha Wanjera, alafu nitakuwa nakuja kwa ajili ya kuweza kupatia chapaa shilingi 5,000 na pia kupatia mahojiano ya kipekee katika stories za Uganda, mahojiano ya AK47. So DJ Flash, twende.
Brand new!
Alright, wimbo mpya kutoka kwa msanii Ommy Dimpoz katika Mambo Mseto ndo tunamalizia malizia na kupa nafasi Ommy Dimpoz kuweza very fast, yani kuweza kuambia neno lako la mwisho mafans wako ambao wamesikiliza kazi.
Mama Wanjira, nakupenda Wanjira, namutema, oh Wanje, oh mama eh, mama eh, oh mama, oh Wanje, oh mama eh, oh mama eh.
Aha. Alright.
Samo, samo.
Ndio hiyo kazi umeisikiliza mtu wangu. So Ommy Dimpoz, unawaambiaje mafans wako?
Kikubwa zaidi nashukuru sana, unajua nimetoa kazi nyingi back to back kama unavyojua, na kazi zangu mara nyingi huwa zina peak taratibu, kwa maana nyimbo inakuwaga kama ina search hivi.
Naam. Okay.
Unaweza kuona hii nyimbo kama ina fail alafu unao hiyo, lakini imenishangaza Wanjera ni nyimbo ambayo imehit ndani ya masaa tu, ilivyotoka tu vop, hapo hapo ikafika kote.
Inapika ndani ya masaa. Okay. Alright.
Nimefanya media tour sehemu mbalimbali, kila sehemu nikifika naenda nawapatia CD. Tunayo.
Oh, kwa hivyo unakuta kwamba inapokelewa vizuri.
Tayari. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa hilo, na nashukuru mashabiki hususan watu wangu wa Kenya wanaonisikiliza.
Oh. Okay.
Kuja hapa kila sana kuongea ni kitu kizuri, na kuongea na wao kwa sababu ni opportunity ambayo kila msanii pengine anapenda kuipata, lakini cha msingi zaidi ni kufanya kazi tu.
Alright.
Yeah.
Asante sana Ommy Dimpoz kwa kuweza kuwakilisha kwenye Mambo Mseto. Bwana, mambo vipi? Wananiita mzazi Willy MT, niko full siko MT. Ungana nami katika Mambo Mseto Radio Citizen kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa kuanzia saa 6 mchana mpaka saa 9 na kuletea muziki wa Afrika Mashariki, naibua vipaji vya wasanii ambao wanaibukia, na isitoshe pia na kuletea wasanii ambao unawakubali. Kwa hivyo kwa mahojiano ya ukweli, mahojiano ya wasanii ambao unawakubali, kwa kupata kujua kitu gani ambacho kimejiri, usikose kusubscribe kwenye Mseto East Africa YouTube channel, na pia unaweza ukatufuata kwenye mtandao msetoea.com. Hapa ndio nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki.